Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, karibu sana. Naitwa Tabibu Lois. Leo nitaelekeza, nilipigiwa simu moja, mtu anasema yeye anapata pesa nyingi lakini haoni chochote anachofanya, hafanyi maendeleo yoyote, yani kama vile pesa haikai mkononi mwake. Naona anapiga madili yake vizuri, anafanya biashara zake vizuri, anapata connection nzuri, lakini pesa haikai mikononi, hana maendeleo yoyote. Sasa mara nyingi hizi huwa ni roho za umaskini, ni roho za umaskini ambazo zimekuwa zimetumwa zikufilisi, na pengine ulizipata aidha kwa kulala na mtu ambaye ametoka katika laana za umaskini, ama ulitelekeza familia, watoto, ama mara nyingi kuna vitu kama hivyo kulingana sasa, kwa sababu na sisi ni binadamu, ni kufanya makosa wakati mwingine inatokea. Sasa tunawezaje kufanya kuokoa huyu mtu ili pesa ikae mkononi mwake? Pesa ikae mkononi mwake. Utatakiwa ununue matunda ya nazi 7, coconut, nazi. Nazi kwa English ni coconut wa Congo, utaitranslate kwa Kifaransa coconut. Sasa upate yale matunda 7 na kila siku utatumia tunda moja, na tunatakasa mikono yetu ili kusudi mali zikae. Huwa sio pesa, tunaweza ukashangaa hata nyumba unajenga unauza kwa bei ya hasara na kilichosababisha uuze hujui. Unaweza ukawa na gari ukashangaa tu unapata hasara, gari inapata ajali, na yani vitu mikosi mikosi ya aina hiyo, kupoteza poteza mali, yani kwamba mikono yako inakuwa hairuhusiwi kushika mali yoyote. Na pia epukeni sana salamu za kushikana shikana mikono, na ikitokea umeshikana mkono na mtu, unaporudi nyumbani jitahidi sana kunawia maji ya chumvi ya mawe au kunawia mkojo wako mwenyewe ama kunawia maji ya nazi kama nitakavyoelekeza leo. Sasa ukishakuwa na matunda 7 ya nazi, utachukua tunda moja unalitoboa. Tunda kawaida nazi ile coconut huwa ina macho mawili au matatu. Toboa jicho moja, sawa? Halafu mimina yale maji katika bakuli. Ukishamimina, anza kunawa mikono yako. Nawa huku naongea, kila roho inayosababisha nifilisike, pesa zisikae kwenye mikono yangu, pesa zipitilize. Kila ukipata pesa unashangaa mtu anaugua, tatizo linatokea, yani kwamba ni kwamba ile roho imetumwa kukufilisi, magonjwa yanatokea, yani ile roho zote za kukufilisi, pesa ikae mkononi mwako ziondoke. Na hilo tunda la nazi ukimaliza usilile wala usilipasue, nenda kalitupe mbali na nyumbani, sawa? Na siku ya pili na siku ya tatu na siku ya nne na siku ya tano na siku ya sita na siku ya saba. Na inapendeza zaidi kunawia usiku ukitaka kulala, ili kusudi usiku mzima ile tunda, yale maji ya nazi yakesha yakiwa mikononi mwako, yakaukia mikononi mwako. Na unapomaliza kunawa usijifute na taulo, acha yale maji ya nazi yakauke. Mara nyingi hizi huwa ni roho. Niliwahi kufundisha video moja kule YouTube, ilitokea hata mimi. Nilikuwa kila nikipata pesa mwanangu anaugua na razwa. Kila nikipata pesa mwanangu anaugua na razwa. Kwa hiyo nilichofanya mimi nilitumia chumvi ya mawe, lakini pia nilisoma dua za novena, lakini hii ni nzuri zaidi ambayo wanaifanya mara kwa mara. Na kingine, usijaribu kununua kitu chochote ambacho hakiko kwenye budget. Naona? Usijaribu kununua kitu chochote ambacho hakiko kwenye budget, na unapokuwa na pesa kabla hujaitumia iweke benki ama iweke katika savings zako ambazo uko unatunza, itunze. Na uwe na budget angalau ya mara moja kwa mwezi, kwamba mwezi ujao nitanunua kitu fulani. Kwa hata ingetokea miumbo gani, usijaribu kutoa pesa ambayo umepanga. Na unaponunua hicho kitu usinunue mpaka ukamaliza akiba. Jifunze pia kuweka akiba. Akiba zilianzia kwa Wakristo, zilianzia katika Biblia. Kuna mtoto wa Yakobo alikuwa anaitwa Yusufu. Yeye alipelekwa katika nyumba ya utumwa kule Misri, na alikuwa na tabia, mfalme akamweka kuwa msimamizi wa waziri wa chakula nadhani. Alivyotoka kwenye nyumba ya utumwa baada ya kuuzwa na kaka zake. Kwa hiyo akaota ndoto kwamba kuna miaka 7 ya neema na miaka 7 ya njaa. Baada ya kuwa ameota hiyo ndoto akaweka akiba magara mengi. Unaona? Na baada ya miaka 7 kupita ikaingia njaa kali. Kwa ile akiba ya chakula, yani njaa kali maanake kwamba yanapoingia mateso uwe na akiba, unapoingia kuishiwa utupu, Uwe na akiba ambayo utaweza kutumia. Kwa hiyo jifunze sana kufanya hivyo, sio kila pesa inayokuja unatumia. Hakikisha nusu ya pesa yote, na usitumie kila siku. Tunza ile pesa kwa mwezi mzima, afu kwa mwezi mzima ndio angalia mwezi huu nimeingiza kiasi gani, nusu yake weka akiba, halafu nunua vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Kwa mfano vyakula ni vya muhimu sana. Mara moja kwa mwezi kujitoa kufanya starehe ni ya muhimu sana, wewe na familia yako. Kusomesha watoto ni kitu cha muhimu sana. Nguo unaweza ukanunua hata mara mbili kwa mwaka. Unaweza ukanunua hata ukanunua kiasi. Sio kila kinachopita unanunua. Ukiona fashion ya kabati imeingia, umenunua. Ukiona manguo yameingia, umenunua. Hizo pesa ndogo ndogo ukiweza kuzijumlisha kwa mwezi mzima zinakuwa nyingi sana. Sasa ili uondokane na hiyo roho, nawia maji ya nazi kama nilivyofundisha. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na ulimwengu. Nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na ninatuma kokote Tanzania. Ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2. Ukiwa nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Utapona, utakula kile chakula. Dalili zake ni tumbo kuuma sana kama linawaka moto, kiungulia, na hapa kwenye chemba moyo hapa, chini kidogo ya kifua hapa kunakuwa na maumivu makali na tumbo kujaa gesi muda wote. Ama unakuwa na typhoid sugu ambayo haiponi. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi kwa wanawake na wanaume, dozi ya kutumia kwa muda wa mwezi mmoja, wiki 4, dawa inaweza kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Kansa ya kizazi, wahi mapema kabla hujaanza kuishiwa dawa. Kwa upande wa kansa, magonjwa yote ya kansa, ukianza kuishiwa damu huwa inakuwa changamoto kidogo kuyatibu, na inapendeza zaidi unapokuja ukiwa katika hatua za kwanza, hatua za mwanzoni. Usisubiri mpaka imefika stage 4, ile hatua ya mwisho kabisa, ile kidogo inakuwa ni changamoto kuitibu kokote, si hospitali si kwangu. Na ili kuepukana sana na magonjwa ya kansa, jifunze sana kunywa maji mengi. Ukiona siku umekula vyakula vyenye sukari sana, kunywa maji mengi lita 3. Ukiona umefanya mazoezi sana, kazi za kutoa jasho, kunywa maji mengi. Kikubwa hapo unatakiwa ukojoe sana, kuwe na mzunguko mkubwa wa maji mwilini mwako. Unaona? Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi, UTI sugu, PID sugu. Tunao dawa kwa ajili ya kushusha presha kwa mtu ambaye anasumbuliwa na presha. Dawa inashusha ndani ya siku 30, inakaa normal hata kama ingekuwa presha kwa 250. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari, inakaa kawaida ndani ya mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyozunguka njia ya haja kubwa, vinauma sana wakati wa kujisaidia, hivyo wanatibu kwa wiki 2 mpaka 3, unapona kabisa. Na tunazo dawa pia kwa ajili ya macho kushindwa kuona mbali au karibu, allergy ya macho, macho yanayowasha sana yataacha kuwasha baada ya siku 7. Macho kushindwa kuona mbali au karibu ni dozi ya mwezi mmoja mpaka miezi 2. Kama huvai miwani ni dozi ya mwezi mmoja. Lakini pia wagonjwa wa kisukari wana shida sana ya macho. Kwa hiyo unapokuwa na shida ya macho na una kisukari, tunatakiwa tuishushe sukari ndio tutibu macho. Lakini pia vinyama, kuna vinyama sasa hivi naota sana hapa kwenye jicho leupe hapa kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja, na vingine siku hizi nimeona vinaanzia huku mwishoni kuja huku, ni dozi ya mwezi mmoja tu. Kuna dawa ya kunywa, kuweka kwenye macho na mazoezi ya macho. Na tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Magonjwa meno yanayouma sana na kuoza, epuka sana vitu vyenye sukari sukari, matezi ya kooni, tonsils, ama uvimbe wa koo, uvimbe wowote wa koo na kutibu kwa mwezi mmoja unapona. Unaona? Na tuna dawa kwa ajili ya mvuto mkali, utapendwa na kila mtu. Na dawa inaitwa KKK. Hii ni dawa yenye mvuto mkali sana, utaingia popote, utapokelewa, utapendwa na kila mtu, lakini pia inavuta pesa, inamvuta mtu aliyeko mbali akufikirie na akutafute. Na tuna dawa kwa ajili ya kuharibu pia, tuna dawa pia kwa ajili ya limbwata. Kwa mpenzi mkorofi anayekusumbua, tunamtuliza ndani ya wiki 2 mpaka mwezi mmoja, anatulia kabisa, anaacha ukorofi. Na tunao pia dawa kwa ajili ya kuharibu limbwata kwa mpenzi ambaye anakusumbua na kukutesa, ama unaona kuna ndugu yako anateseka kwenye mapenzi, ananyanyasika, tunaiharibu pia kwa muda wa siku 7. Naitwa Tabibu Lois, unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085, na ninatuma dawa kokote duniani, dunia nzima. Na kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, tumia zaidi WhatsApp.
Namba yangu ya simu wakati mwingine inakuwa busy sana ama inakuwa inasema haipatikani, lakini pia usinipigie usiku. Muda mzuri kabisa wa kunipigia ni kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ukiona unipati, andika message ya kawaida ama message ya WhatsApp. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 22074, oh, kujumlisha samani, kwa mtu uliyeko nje ya Tanzania ni kujumlisha 255 622 074 085. Mungu akubariki sana, asante kwa kunitazama. Kwa magonjwa ambayo sijataja hapa, basi utaniandikia message WhatsApp, utaniuliza. Bye.